Moving forward is that unknown assailants have set ablaze the Impact Fellowship for Christ Church in Kamunyaka Village, Kandara constituency, in what is suspected to be a botched burglary. According to Pastor Timothy Muthama Kahiga, the perpetrators tore off the iron sheet walls of the church before setting it on fire, allegedly after failing to find valuables to steal. Pastor Kahiga has condemned the attack and urged the government to investigate the incident, citing a worrying rise in church-related thefts in the area. He further noted that the community has also been grappling with rampant livestock theft and called on security agencies to bolster safety measures, I beg your pardon, to protect both residents and places of worship.
Wananchi na mambo ya moto ambayo ilitokea usiku, na mimi wakati nilipigiwa simu na mshirika mmoja wangu nikiwa mbali, nilipata nafasi ya kuja na nikafika mahali hapa na nimeweza kuona yale yote ambayo ilifanyika, na nikaona kuna vitu ambavyo viliweza kuungua, na kulingana na vile naona ni kwamba kuna mmoja ambaye ni adui wa kanisa, ambaye ni mtu ambaye amepanga mabaya, aliweza kukata mabati na akaingia na akaweza kusababisha ile moto. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu hii ni nyumba ya maombi na ni nyumba ya kila mtu. Wale ambao ni waharibu kazi ya Mungu ama wanaoharibu mazingira ya wananchi wakabiliwe na sheria ili wafunguliwe mashtaka. Hivyo tunaomba serikali mtushikilie katika hiyo mambo ya security, kwa sababu kuna makanisa hapa imekuwa na mambo kama haya, makanisa imefujwa, wameimba vitu. Pia kuna mambo ya kuimba, mifungo imeimbiwa mahali pengine pale. Kwa hivyo tunaomba serikali muone kwamba mmetushikilia katika yale.
From Kandara.